Taarifa zilizougusa ulimwengu wa mwanamitindo nchini Japan hii leo ni kutoka kwa mshindi wa shindano la urembo la Miss Japan 2024 mzaliwa wa Ukraine, ambaye amevua taji lake wiki mbili tu baada ya ripoti ya gazeti la udaku mojawapo kufichua uhusiano wake wa siri na mwanaume aliye katika ndoa. Kulingana na jarida la ABC, utamaduni wa Japan unaotawaliwa na wanaume, wanawake wanatarajiwa kuwa mama na wake wazuri na wanaadhibiwa hadharani zaidi kuliko wanaume katika kesi ya kufanya mapenzi nje ya ndoa. Hii ni kulingana na ABC kwamba hawa wanaadhibiwa endapo watachepuka. Hivyo Carolina Shiino aliyetawazwa kuwa mshindi ama Miss Japan mnamo Januari 22 na kuanzisha mjadala mpya wa umma, aliandika ujumbe uliowekwa kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya Jumatatu akisema baada ya makala hiyo kutoka, ameitolea kutoa taji lake na kujiuzulu kutoka kwa wakala wake wa wanamitindo. Jarida la Weekly Bunshun liliripoti wiki iliyopita kwamba Shiino alikuwa na uhusiano na daktari ambaye ameoa, na hapo awali alionekana kuthibitisha uhusiano huo, lakini akasema kuwa hakujua kuwa bwana yule ameoa. Baadaye alisema maelezo yake ya awali hayakuwa ya kweli na kwamba alikuwa anajua hali yake ya ndoa na mwanaume huyo na kwamba alijua kwa ana familia. Aliomba msamaha na kusema alikuwa katika hali ya mshtuko wakati huo na hofu juu ya taarifa hiyo, na aliingiwa na hofu, ndio maana hakuweza kusema ukweli. Moja ya matamshi yake yanasema, samahani sana kwa kusababisha shida kubwa na kwa kufanya kama kuwa msaliti kwa kila mtu ambaye ameniunga mkono. Shiino pia aliomba msamaha kwa mpenzi wa mwanaume huyo na familia yake pamoja na pande nyingine zote zilizohusika. Ofisi ya waandaaji wa Miss Japan siku ya Jumanne ilisema kukataa kwa Shiino kwa taji lake kulikubaliwa na nafasi ya mshindi ya mwaka 2024 itasalia kuwa tupu. Shirika hilo pia limesema linachukua kwa uzito jukumu lao la kusababisha sintofahamu iliyojitokeza na kuomba radhi kwa wafadhili, majaji na wengine waliohusika kupiga kura. Ilisema ilimtetea Shiino mwanzoni kutokana na maelezo yake ya awali kuwa mwanaume huyo aliyeshirikiana naye mapenzi alimwambia kuwa ameachana na mke wake na kwamba hana familia yoyote. Kulingana na jarida la ABC, pia mwanaume huyo aliyehusika anaitwa Takuma Maeda, mshawishi na daktari wa misuli, ambaye pia kwenye akaunti yake alichukua nafasi na kukiri kuwa hakuwa na nia ya kuachana na mkewe na kuomba msamaha kwa kusababisha matatizo kwa Shiino na wengineo pia. Mwaka jana, wakala wa kaimu wa mwigizaji maarufu wa Kijapani Ryoko Hirosue ilimsimamisha kazi kwa muda usiojulikana kutokana na madai yake kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mpishi mashuhuri aliyeolewa. Hii ni kwa sababu ni utamaduni wa Kijapani kuto kuwa nje ya mahusiano, yaani ukiwa na mahusiano yako hutakiwi kuwa na mtu mwingine pembeni, baki nje kuu. Shiino aliishi Japan tangu ahamie nchini humo akiwa na umri wa miaka 5. Ndio maana ameweza kushiriki taji la Miss Japan na anajua lugha ya Kijapani kwa ufasaha kabisa, na alipata uraia kwa mwaka wa 2022 na kuwa raia kamili wa Japan. Hivi sasa nafasi hii imebaki tupu na sintofahamu imepata majibu. Kwenye nchi yako ama popote ambapo unatazama video hii, sheria kali ni ipi kwa watu ambao wanachepuka na hawabaki njia kuu? Mimi ni Gina TZA.